Chapter 3 verse 10 to 20. Neno hilo lina neno ambao tunataka tulijue kutoka mahali pale. Mungu aliona wafalme watatu, ufalme utatu auunganishe. Akaona ufalme utatu apate kuunganisha ufalme wa Israeli na ufalme wa Edom na ufalme wa Yuda. Akaona uwe ufalme mmoja ili ndio waweze kushinda Moab, ufalme wa Moab. Kwa maana mfalme wa Moab alikuwa wakati Joram alikuwa hajakuwa mfalme, baba yake akiwa mfalme, alikuwa anatoa taksi nyingi, 100,000 ng'ombe, mbuzi na kondoo akilipa, na lakini ndani yake alikuwa anachochea wakati yule mfalme anapotoka apate kushika nchi ya Israel. Na lakini Mungu ni nani? Mungu akaona kwa mbali, akaunganisha ufalme huu tatu ili ndio waweze kupikana na ufalme wa Moab. Na Moab akaona ya kwamba hawa watu atawaweza. Mungu alipowatoa mahali walikuwa akiunganisha, walianza kutembea na mifuko yao na kondoo na ng'ombe zao. Na walipokuwa wanatembea, hiyo ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa inakauka, hawana maji, hawana chochote. Na lakini cha kwamba huyu Mungu alipowaunganisha na wakasema, wakakaa pamoja, wakajiuliza tutafanya namna gani? Wakiwa wako pamoja, mmoja yao akauliza, na hatuna mtu wa Mungu katika area hii ambao anaweza kutuambia ni kwa nini Mungu ameweka ufalme pamoja. Kwa Mungu ameweka ufalme pamoja. Kwa maana Joram ambaye alikuwa mfalme alikuwa anaonelea kwamba Mungu ameweka pamoja ili Moab wawashike na wawaue. Na lakini mtu mmoja ambao anaitwa Josefati aliyeuliza, hatuna mfalme, hakuna mtu wa Mungu na pia yote katika hii nchi ya Israeli afafanue yale ambayo Mungu anatufikiria. Na ndipo walisema tuna mtu mmoja ambao anaitwa Elisha. Mtu huyu amefatana na amepata nguvu kutoka kwa Elia ama Elija ambao walikuwa naye pamoja, na mtu huyu ni mtu wa haki. Na ndipo aliposema hayo, huyu Joram akasema huyu mtu namjua, na akaambia Joram, wewe unanijua, na lakini wewe baba ya wewe ukienda kwa wale wa prophet ambao baba yako alikuwa anaenda. Kwa nini? Walikuwa wanaitwa Bagan, ambao ule mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaenda kwa watu kama hawa, akawa anajenga hata mnara ambao si wa mnara wa miungu, si wa Mungu, ambao akawaambia ni usimuende kule. Najua saa ingine mtu wa Mungu anaonanga mambo, kwa maana wakati alikuwa anahubiri Israeli, akifanya miujiza Israeli, huyo mfalme hakuwa anamtambua, kwa maana alikuwa mfalme wa Baal. Mambo yake mnara ilikuwa wa Baal, alikuwa anaomba kwa hiyo mnara. Na ndipo huyu mtu wa Mungu huyu alipomkujia mtoto wake, sasa ni mfalme, akamwambia si uende mahali baba yako na mama yako walikuwa wanaenda, mbona unakuja kwangu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona unakuja kwangu? Lakini yule Josephat akamwambia, la, mtu wa Mungu, ni Mungu ametusanya na ameona tufike kwako ili utuongoze, utuambie ni jambo gani ambao litatokea. Na akawaambia hapo watu wa mimi Mungu ambao nimeomba, Mungu ambao namtukuza, kama si wewe mfalme wa Yuda singesikiza mambo ya huyu Joram, kwa maana wazazi baba yake mfalme hakunitambua katika area hii, hakunitambua Israeli. Yeye alikuwa anaenda kwa miungu ambao walikuwa wanapinga neno la Bwana. Na nikasema niitieni basi mtu ambao anaweza kuniimbia hata kwa kitaa.
Na ndipo walipomuita mtu, alipoanza kuimba, mtu wa Mungu Elisha, nguvu zikaanza kukuja, akaanza kuona, akaanza kutoa unabii, akawaambia kwamba mnaenda kushinda hawa Moab. Mungu ana kisababu, na hata mnapoumia, hamna maji, maji yatapatikana. Mtu wa Mungu ana mambo fulani. Katika zile nyakati, katika ile wakati aliwaambia bila kuona mvua, dalili ya mvua, bila kuona hata baridi, aliwaambia chimbeni. Akawapatia prophet, chimbeni mitaro, mitaro, mitaro mkienda. Na walipochimba mitaro, maji iliteremuka bila mvua kunyesha, bila kuona baridi. Akaambia maji haya mtakunywa na ng'ombe zenyu zitakunywa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo maji ilipojaa, ilianza kutiririka kutoka Edom inaenda kule Moab. Watu wa Moab na jua ikawaka, mfalme akaona maji inakuja, na lakini vile jua inawaka akaona ni damu, ambao akafikiria ya kwamba wale wafalme watatu wameuana, damu imekuwa juu ya maji. Unajua, ukiangalia maji vizuri wakati wa jua, maji upenduko huwa kama damu, na hao wakaona ile ni damu, akaanza kufurahia, kwa maana alikuwa na ujuzi wa kupigana na hiyo sadaka ama ni ile tax alikuwa anatoa, alikuwa anapigana achukue nchi ya Israeli. Alipotoka akifikiria anaenda vile profeti wa Mungu alisema, alipofika huko alipata Waisraeli na Waisraeli waliwamaliza wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna mahali mtu fulani, tuna mahali mtu anafikiria mambo fulani, na wewe ni mtu wa Mungu, umefanya vitu vyako, anafanya, unaona anapenda ile pombe yenyu, na lakini mwisho anasema ataimaliza baada ya wazazi kuondoka, ataichukua baada ya wazazi kuondoka. Mimi nakwambia simama imara na panga vitu vyako vile ule alienda, hata kama alikuwa kwa Balaam, hata kama alikuwa anahubiri Balaam, na lakini mtoto wake alipokuja aliangusha ile minara yote ya Balaam na akasimama, na Mungu akapenda nchi ya Israeli, akaunganisha, wakashinda wale maadui wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotaka kusimama ukiwa kijana, lazima utapitia katika mambo magumu. Hutapata hiyo wokovu bure. Ndio tunakuhubiria, tunasema kuja, na lakini ujue tuna upepo mwingine mbaya. Kwa maana hata mimi nimewahi kuona nikiwa kijana, nafurahia neno la Bwana, injilisti wamekuja, nafurahi, tunaimba na wengine wanapiga shitindi bulayi sana ni ndumba, tunacheza na lakini ilifika wakati tukasema tuende mahali wachungaji wanakula na uinjilisti. Kule tulipata mambo ya magumu. Yule ambaye alikuwa anaimba vizuri na kupiga kijana kupiga, mama assembly alimwambia mmekuja nini? Ni chakula mnafuata. Akashika akamfinyia ukali ile moto kwa mkono, huyo akaanza kuwacha na kukimbia. Nakwambia hiyo ndio njia. Hata kukuja kwa Bwana utakutana na mambo kama hayo. Hata mkiwa mnaimba vizuri mtakutana na mambo kama hayo. Mtayaona, mshangae, hawa ni watu wa Bwana. Na Bwana anasema msiwache neno lake katika njia kama hiyo ya matope, endeleeni kuomba na ndipo atamuinua. Yule kijana aliyokuwa ameweka ukali wa moto kwa mkono na mpaka ili akimbie mchome, aliwaachilia na kwenda. Lakini watu wale walikuwa wale wainjilisti walihuzunika ndani ya mioyo yao, walihuzunika ndani ya mioyo yao. Na lakini Mungu alikuwa na jambo. Kijana huyo ni evangelist, anahubiri hata sasa, kwa maana hakutishika, hakuacha kutenda neno la Bwana, hakuona yale mawimbi mwangushe, bali Mungu alisimama pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Katika Ukristo ni ngumu, lazima muvaa silaha, silaha za kupigana na shetani. Lazima muvaa silaha, silaha za kufukuza shetani, kwa maana neno linakwambia, neno lilikuwako na lilianza, na neno ni Yesu, neno ni Mungu. Neno lilianza bila kuumbika kila kitu yoyote katika ulimwengu, na neno ni Mungu, kwa maana Mungu hakuwako wakati neno lilikuja. Mungu alikuwako na Mungu atakuwako mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Mnapofuata Yesu Kristo, mnapofuata Mungu, jueni ni yule alikuwako, ni yeye ndiyo alianzisha na yeye alikuwako na atazidi kuwa, si mwingine. Shetani atakuja na lakini ataisha, kwa maana hakuwako mwanzo wakati Mungu alianza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaangalia huyo mfalme, wafalme wa Israeli, wafalme wa Yuda, wafalme wa Edom waliungana na mtu wa Mungu akawaelekeza. Mtu wa Mungu akawaambia mtashinda. Na kweli ilikuwa rahisi kushinda wa Moab, kwa maana walikuwa na vitu vyote, walikuwa na silaha zote. Na lakini unapomtambua Bwana, unapomtambua mtu wa Mungu, mtu wa Mungu atakuelekeza na utashinda. Kwa maana huyu Elisha alifanya miujiza. Huyu Elisha walipokuwa na huyu Elija, alifuata Elisha. Kila wakati anafuata Elisha. Mungu anataka Elisha aondoke. Mungu anaita Elisha kwenda aruke mto Yordan. Huyu anamfuata, anakatalia, anamwambia wewe paki, anasema la, mimi niko pamoja nawe. Yale miujiza unafanya lazima nami unipatie na iwe zaidi ya yako. Na huyu akafuatana naye mpaka Elijah alipotoa kanzo yake akapiga river Jordan, maji ikasimama huku na huku. Tena Elisha bado ako pamoja naye, wakaruka kule kizunguzu, kila baridi ikakuja, akamchukua. Anapoenda alichukua hiyo kanzo, naye tena akajaribu kupiga katika Jordan, akaona maji ikasimama, akapita, akajua amepewa nguvu ya kufanya kazi ya Bwana katika mji wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Elisha alifanya miujiza. Elisha aliendelea kufanya miujiza. Elisha baada ya Elijah kwenda, hata wakati alipokuwa anaombewa wana wa Israeli, akaona maji. Watu wakamwambia maji haya si maji mazuri kwetu. Maji haya wanawake wetu wanapoikunywa mimba zinatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Maji haya tunapoikunywa tunaona ya kwamba maji haya tunapoikunywa tunakonjeka. Kwa shauri ana nguvu na anaomba Mungu. Aliambia mmoja yao, chukua bakuli na uchote maji hayo na uniletee. Na alipochota maji akamletea, nawe akamwambia uweke chumvi. Akaenda mahali maji ilikuwa inatoka inapumbuchika, akamwaka maji hayo, akaibariki na akaambia mkunywa maji haya milele na milele na mubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na maanisha ya kwamba hata wewe mahali uko, wewe unaona umetoka katika nchi ngumu, umeona umetoka katika famili ngumu. Tazama wana wa Israeli vile walikuwa wametoka katika mahali ngumu, mpaka mwingine ameanza kufikiria kio kule kando, ache atawale mahali hapa, anaona hakuna mtu hapa. Na lakini Mungu akaleta mtoto wa huyo akaitwa Joram, akamwambia utakuwa mfalme wa Israeli, utarithi ufalme wa baba yako. Na huyo aliporithi haikuwa rahisi mfalme wa Moabu kuja kutawala mahali hapa. Mafikirio yake kwa maana ilikuwa ya kibinafsi, haikuwa ya Mungu, haikuwezekana, bali aliangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umekuja kanisani, wewe umetoka nyumbani, unajua vile nyumbani kuko, unajua ulitoka katika familia gani imetukanwa, mlikuwa watu wa kulimia watu, mlikuwa watu wa kutembea, mwatsanga abundu khumukhola ikasi, muzimba sijui balanga ndina, mutsi khusemberera bandu mumulaba khumunyole shikhulya, nabutsa mboranga mwami nilibukana lya khuli mwili lyamukalukhanya mwaitsa muli habundu halayi, muhenzanga munyola khushamulia. Musale Nyasaye, mwitsominye Nyasaye, muchinge lira lya Yesu, shigira Yesu alamukalihitsa, Yesu alabahalala na munye khuleyakalukhila bana ba Israeli mpaka basinjira, mpaka baba batinyu, mpaka balolekha, mpaka khubitsominyana nunu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme tu mimi ni kitu, hapana. Usione tu wewe ni kitu hovyo hovyo, hapana. Na lakini kila jambo tumrudishie Mungu shukurani. Kila jambo tumrudishie Mungu shukurani. Mkiona hata kwa ugonjwa, ambia Mungu, Mungu nisaidie. Mungu kuwa pamoja nami. Kwa maana umependa iwe hivyo, Na lakini ikaushe nipata uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale ambao mnasumbuliwa, hata nyumba zenyu ni ngumu, angalieni Mungu, tukuseni jina la Bwana. Bila wana wa Israeli wakarudi wakaanza kutukuza jina la Bwana, na Bwana hatamuacha kamwe. Bwana atakuwa pamoja nanyi. Kwa maana ninapoangalia naona katika watu ambao walikuwa wanateswa ni watu walikuwa watu wa Mungu, walipitia mapigo, wakatemewa mate, na huyu ni Paul na Silas. Hawakumwacha Mungu wao, hawakumwacha Mungu wao. Paul walitembea kwa makoti kwa ajili ya kuhubiri neno la Bwana. Paul was stripped naked because of the word of God. Paul walipigwa makonde, Paul walionyesha mambo machafu, na lakini walisimama na Mungu. Hata wakati walipelekwa katika ndani ya jela, Paulo walikuwa bado wanatukuza Mungu. Naona ikifika masaa ya usiku saa 8 kule, Paulo wanamtukuza Bwana, Paulo wanamwimbia Bwana, Paulo wanasema Bwana ni Bwana. Licha ya kupigwa, licha wana miili yao imepigwa, na lakini wako ndani ya mapigo ya shetani, lakini wanasema Mungu tunakutukuza. Hata wale ambao fungwa wengine wanasikia wakitukuza Mungu, na Mungu alitingisa ile jela, akaitingiza, kwa maana Paulo wanamtukuza, kwa maana Paulo wanamtambua. Na wewe hata ukiwa ndani ya shida, hata ukiwa ndani ya matukano, hata ukiwa ndani ya kupikana kwa mashamba, hata ukiwa unaambiwa mambo gani, chukua mfano wa huyo Paul na Silas. Enua jina la Bwana ukiwa ndani ya shida. Bwana anasema, anakuangalia na anakuona, na anasema hiyo itakusumbua, atakutoa ndani, atakufuta kutoka ndani. Ndani ya mateso utatoka, ndani ya laana utatoka, ndani ya kumapiko utatoka, vile Paulo alitoka, vile Silas alitoka. Tazama, walikuwa wameteswa, wameumizwa, na lakini hawakuona mambo ingine, hawakuacha kuinua jina la Bwana. Waliendelea kumuomba na kumsifu hata kwa shida zao wakaendelea. Na Mungu akiwa juu aliona, akatingisa, akaenda ndani ya jela, akafungua milango, akafungua milango kwa ajili ya kilio chao, kwa ajili ya kumtukuza. Hakuwa na manunguniko, hakuwa wanasema tumewekwa hapa bila kufanya makosa, na lakini walikuwa hawaoni haya yote, wanaona Yesu Kristo ambao walikuwa wanahubiri. Na Yesu Kristo aliwatembelea ndani ya jela. Walikuwa wamefungwa kwa nyororo, wamefungwa kwa vichuma miguu, na lakini yote yale shetani alipanga yalifunguka yenyewe. Wakati nchi kafula nchi ilipokuwa inatingika, walifunguliwa na wakasimama. Na waliposimama wakaliposimama nchi ikitingiza, mkubwa wa jela alisutuka, akakuta milango ya jela, milango yote imefunguka, na Paul na Silas wamesimama. Akachukua sword ajiue, akifikiria wote wamekimbia, na lakini Paulo alimwambia usijizuru, usijizuru, hatujakimbia, tuko hapa, tuko hapa. Na ndipo aliporudi akapikia wakubwa wake, akawaambia watu wametoka, wamefunguliwa. Wakubwa wakasema waachilia waende, na lakini hapo ndio Paulo alisema hatutatoka kwenda bila hao kuja hapa, kwa maana walitushika mbele ya watu, tena wakuje watu waachilie mbele ya watu. Na lakini yule mtu aliona maajabu, alijua kumbe Mungu yuko, alijua Mungu ana uwezo. Alienda kwa Paulo na Silas akauliza, nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini nipate kutoka ndani ya dhambi? Ndipo Paulo akamfundisha njia ya kwenda kwa Yesu, njia ya kumwomba Bwana, njia ya kumtukuza Bwana. Wakachukua maji wakachoma choma mapiko. Paulo alikuwa amepikwa, Silas alikuwa anapikwa, wakachoma, akawapeleka kwa nyumba, akatengeneza chakula wakakula, na wakamuombea na kumpatiza. Akarudi na nyumba yake akabarikiwa, akawa ni mtu wa Bwana, akawa ni mtu anainua jina la Bwana. Hata wewe unapoita watu, unapowatoa nje, watakupika, watakuharibu, na lakini tangaza injili ya Bwana, huyo mtu atakuja na atasimama kwa neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anatenda, Yesu anainua. Unapomkubali atasimama pamoja nawe.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatenda. Hakika Yesu anatenda. Watu wa Mungu, Yesu anatenda. Yesu anaona shida ambayo uko ndani. Yesu anaona shida ambayo iko ndani. Unless you are blind when I'm preaching. Things are happening even in this church. But you are not seeing because you are not in Christ. You are not in spirit. But things are happening. Jesus is here. Jesus is here. And he is healing people. Change, please. Change from where you are. Come to Jesus. Call the name of Jesus. And Jesus is going to heal you. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi namwambia yale maombi naomba haiendi bure. Yale maombi naomba kwa watoto haiendi bure. Nimejua mahali wamepitia, nimejua vile wamekuwa, nami nimekuwa mtumishi wa hapa na nasema Mungu atakuwa pamoja nao. Siku moja wataheshimiwa, siku moja wataitwa watoto wa Mungu, kwa maana sasa walikuwa na mama na baba, sasa wako na baba na Yesu Kristo ambao wamehubiri kwa madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. And somebody somewhere is not seeing this, but God is seeing, and God is, He want to help you. He want to lift you. Come from temptation. Don't be cheated with the temptation of this world. This world is not ours. We are passing. We are going to heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ni wa ajabu na Yesu anatenda. Yesu ni wa ajabu na Yesu anatenda. Yesu analinda hata wale ambao ni mayatima, hata wale ambao ni wajane. Yesu ako pamoja nao na Yesu atawainua. Yesu ni Yesu wa wajane. Yesu ni Yesu wa mayatima. Yesu ni Yesu wa wale ambao wamelemewa, ambao watu hawaoni ni watu. Siku moja mtawaona wakiwa katika ufalme wa Bwana, wakiwa wanalaki Yesu Kristo ambao wanatangaza, ambao wanahubiri wakati huu. Ukiwa ndani ya kanisa, sikiza neno la Bwana. Angalia neno la Bwana, usiangalia mambo yako. Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni wa ajabu na Yesu anaweza. Wamoabu waliona watawalemea, na lakini Wamoabu waliweza kumalizwa na wote wakakufa. Na wale walipata maji, wale walikuwa maskini, wale walikuwa hawana chakula, walipoenda kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu alikuwa amewekewa mkono, akaangalia, akaambia, wakaona the world everywhere is dry, hata hakuna baridi ya kuonyesha mvua inakuja. Lakini aliprofeti, chimbeni chini, chimbeni chini, mitaro mitaro. Maji ilitoka from nowhere, maji ikajaa, wakaanza kukunywa maji. Wewe unaona uchumi imeharibika, wewe unaona nchi imeharibika, umekuja Nairobi umekaa muda mrefu. Mimi nakwambia ukija kwa Yesu Kristo na nikuombea, hayo maji is a blessing, na maji hayo yatapatikana kwa kanisa hii. This blessing will go to you, will come to you, because God is with you. And God is telling me, call that lady, call that lady, call that man to repent in front of the church. To know God is very powerful. To know Jesus was crucified on a cross because of our sin. Come and repent. Come and repent. God is calling you. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Don't stay from this group. From this group. Don't stay away. I preached last week and I'm repeating. Shetani anakuruma kule nje. Na nilisema kule nje lion, simba anapenda yule ambao iko weak, mnyama ambao iko weak, yule mgonjwa, yule anatembea peke yake. Na shetani vile alikuja naye anaogopa, anaangalia yule alikuwa kwa group amerepent, yani amejitoa, ako nje, anakuruma amchukue, anakuruma amchukue. That is the warning I was given by God to tell you. Anakuruma amchukue. So when you are outside na ulikuwa kwa hii zizi, rudi, rudi, come back. God is calling you.
Jesus is calling you. Huyu Yesu alikuwako. Na nasemanga neno la Bwana linaweza mambo yote. Linaweza mambo yote. Nimesema neno lilikuwako na halikuwa mwanzo. Kwa Biblia inasema neno ilikuwa, haikuwa mwanzo. God was with the word and God was there. Haikuja tu hivi hivi, halikuanza hivi. Ni sisi waandishi wa Biblia tunasema, because Biblia ilikuwa inaandikwa na binadamu, Mungu akiweka nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Why can't you imagine kama ilianza wakati ule, Mungu alikuwa wapi? God was just there. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu atakutoa kwa hizo njia mbaya. Unaposikia hii neno na hubiri, unapomrudishia Bwana shukurani. Sunday. Sunday, ndugu Alex, kurudishia Mungu shukurani. Maana Mungu ndiye ana uwezo. Mungu anapeana, Mungu anachukua. Na Mungu ana mpango mzuri na nyumba yako. Mungu hana kosa hata kidogo. Mungu hana kosa hata kidogo. Na Mungu hakosei. Hata mimi Mungu akinichukua kesho ni mpango ya Mungu. Na Mungu atajua wale nimewacha nyuma watakuwa namna gani. Na hiyo ndio nasemanga that is experience. Mtu anasema tu ninatoka kule. Watu wanajua neno la Bwana. Watu wanaenda college kusoma. Utaenda usome college, ukitakuja unataka kuhubiri bila kupitia temptation, you will not preach. Hutaenda mbali. Lazima upitie kwa machungu. Lazima upate mzaa kuangalia ataka kukupiga mangume. Lazima akwambie wewe unahubiri nini hujui, na wewe umwangalie Mungu ndio upate that experience. Hao wanapata promotion where they started, walikuwa chini, walikuwa wanatukanwa, but ukiangalia huwezi kufikiria alikuwa anatukanwa. Unafikiria tu Mungu alienda akamweka hapo pap, lakini alipitia through experience. Hii ndio namwambianga hata watu wa Mungu, mpaka upite through experience, mpaka upite through mateso, mpaka upite mambo yote, ndipo atakuweka mahali anakupima, anasema huyu anastahili mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tupitie mambo magumu magumu, na ndipo tumjue Bwana. Kama Yesu hangepitia mambo ya kuvumilia, kama Yesu hangepikwa, kama Yesu hangeteswa, kama Yesu hakuwa na Yuda kumjaribu na wako na yeye pamoja, hangefaulu the temptation that was on the cross. Kwa maana angeona tu I'm okay, analala mpaka anaamuka ile saa anajua. Lakini sisi hapa Mungu amekupatia jukumu. Umekuja Nairobi, lazima uamke asubuhi, kwa maana una jukumu, una kazi ya kufanya. Una kazi ya kuhakikisha watoto wanaenda shule. Una kazi ya kuomba Mungu uone watoto wako wanaendelea vizuri. Na hiyo ni nguvu ambayo imetoka kwa Mungu, imekuja namna hiyo. Lazima wewe usweat. And me, I am now sweating. When I said I'll eat from you, I'll get the fruit from you. And that is my work. When you see me chewing something from you, that is mine. God has given me. He has given me that way to eat from you. I can't eat from anywhere else. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona nimekula shilingi yako 10 na sweat. Na wewe ukitaka tena mtoto afanye aende vizuri, leta aombewe. You sweat, uamuka asubuhi. Sio kulala, mzee ameenda na wewe ulale. La, nimfundisha njia ya kutengeneza pesa na njia ya kuwa na afya, ndio ufurahishe nani? Mwenyezi Mungu. Ndio ukuja hapa utoe sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Nisomee Matthew 36, Matthew 6:36. Sikia mstari inasema namna gani? Mathayo 6:36. Mathayo 6:36 inasema namna gani? Luka 6:36. Luka 6:36.
Luka Mtakatifu 6 mstari wa 36. Nasoma uwepo wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Bwana alibariki andiko.
Bwana, endelea kidogo. Endelea.
Mstari wa Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa
Bwana hata kumwakika.
ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtachopimiwa. Akamwambia mithali, je, aliye kipofu aweze kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Bas. Bas.
Bwana alibariki andiko.
Amen. Ndugu, mimi nikiwa kama mchungaji wako, nataka nikwambie, angalia ni nani unatembea na yeye. Angalia matembezi yako namna gani. Kipofu hawezi kuongoza kipofu. Na watu wetu walipotea muda mrefu. Wanasema wako kwa Mungu. Hata nilikuwa nawaambia mtu mwingine, nilikuwa nakaa huku upande mwingine huku. Watu wa kutoka kijiji changu, yani Watiriki, walikuwa wametengeneza mahali hapo inaitwa, alikuwa na fundi anatoka kula Senende. Mambo yao ni kukaa pale kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaongea kwa watu, wanaongea kwa watu, wanaongea kwa watu. Utabarikiwa namna gani? Kama una kikundi kama hicho, kimbia utoke ndani. Mungu anataka kukubariki. Uwe hard working, Mungu tunapoomba atakupatia mahali utakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usitembee na watu ambao hawana mwelekeo. Utembee na mtu ambao utasoma tabia zake ili upate msingi ambao utakulinda wewe pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sisi wachungaji hatusemi tunaenda wote. Wote ndio, hata mimi najua mtaenda mbinguni. Tunajua mbinguni tunaomba twende. Lakini hata sisi wachungaji wengine tulikuwa tunawaambia mwanzo, si vizuri kuendanga kukaa kwa huko tu kwa district. Ukipeana ripoti ni waanza kurekula bandi. Khulwa assembly fulani ikhola bulayi. Khulwa pastor fulani akholanga. Muhonga busawena ukalukha ingo na ulakhali shindu munzu. Wacha hayo, enda tafuta kitu ingine ufanye. Mungu atakibariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wengine ni kwenda. Nilikuwa nawaambia tena tulikuwa tunasema, wakasema tunajipenda. Sema ukipeleka ripoti toka pale, peana ripoti nenda. Kama ni maombi uende kwa maombi. Lakini wanza tu assembly fulani wati manya buzuba lisenje ubalisenje ubalisenje mabwira muzya munzu ubula shulia ulalama bandu mukanisa injili yo ile bayili khalaka sikira uli ni inzala sikira uli khala mikutano chibula maana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nikienda dakika 5 tumeonana, nimetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ndio naambia nyinyi, msio mnakaa katika vikundi tu. Angalianga hiyo kikundi. Tunakaa na Jessica, tunakaa na nani? Angalia kwa hiyo kikundi. Tuna maendeleo. Tuna kitu tunaenda. Kama hakuna, kimbia. Kimbia hiyo kikundi. Anza mambo mengine. Kwa maana baraka hakuna pale. Shetani amekalia mahali pale na anakunasa na uko mbali. Ulitoka mbali kuja kutafuta ili nikuombee upate uendelee juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mundu mulala yahanda tawona mulina wanje. Khali mulina watsana nuhenze khuwasa khawitira. Yahanda busa mulina wanje oyo. Oyo ni mulina wanje natsia narula khukasi abatsetsa khuchai mabikhala. Mabanza busa khulamoloma khubandu, mabalomoloma ebuswa maisa itsia abula ichumbi atsia asebe shibiriti. Shutsia wakhola khubindu bindu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutoke katika njia ya ufakara. Lazima tutoke njia ya kukaa. Ndio shauri mimi naita mhubiri ni kufundisha hata vile utakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wacha tuone huyu mtu anasema nini. Hezekia 21:6. Hezekia 21:6. Tuone vile Mungu alikuwa naye. Yale Mungu alimfanyia. Hezekia mfalme anani, not mfalme. Hezekia Matendo, not Matendo, Hezekia ni mfalme wa pili.
Ezekieli
Hezekia 20, Second Kings 20 1 to 6. Hezekiel
Second Kings
20 20.
20. Wafalme wa Pili 20:1-6. Biblia inasema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Asante.
Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana bariki andiko.
Amen. Huyu Hezekia alikuwa ni mtu wa Mungu, na lakini alikuwa pia na dhambi. Na ndipo Mungu alipoona akamwambia Hezekia, enda utengeneze nyumba yako, utakufa. Na alipomwambia utakufa, Hezekia akatuma mtu wa Mungu ambao ni Isaya, akamwambia Hezekia, Mungu amekasirika nawe na unaenda kukufa. Hezekia aliangalia, aliangukia wapi? Aligeuka akaangalia ukuta, akamuomba Bwana, akakumbuka yale alifanyia Bwana, akakumbuka mazuri yale alifanya. Mungu akaambia, kama Isaya hajarudi afike mbali, akamwambia rudi, uende ukamwambie nimesikia kilio chake na nimesikia vile amenitukuza na kuinua jina langu, nimwambie nimemuongeza miaka ingine 15. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nakwambia jiangalie. Jiangalie mahali ulitoka ukianguka. Ondoka pale. Rudi kwa Mungu. Mungu atakuongezea. Mungu atakupatia baraka. Baraka Mungu atakuongezea. Mungu atakuongezea kwa maana umekumbuka yeyote ambayo mnafanya kwa madhabahu haya. Hezekia alikumbusha Mungu. Mungu, nilikuwa nakutolea. Mungu, nilikuwa nakujengea kanisa. Mungu, nilikuwa nafanya haya. Licha niliteleza, Mungu ni rehemu. Na Mungu akaona yale mazuri ambayo Hezekia alifanya na akabariki Hezekia. Hezekia akaongezea muda. Bwana Yesu apewe sifa. Hezekia akaongezea nini? Muda. Na pale Luka ilisema namna gani? Unapotoa, unapofanya vizuri, na Mungu atakuongezea mpaka vitu vyako vifanye nini? Visukwasukwa, vimwakike. Yaani visiwe na mahali pa kuweka. Yaani unapojaribu kujinyima ile uko nayo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kama leo tuna kazi ya Bwana ambao nimepambiwa, nimesahau kuambia secretary. Tuna pastor mmoja kule Bahati amekufa. Wanataka tupeleke pesa. Hiyo ni kazi za Bwana. Katika hapa kwetu wanasema tena tupeleke shilingi 500. Sijui ni nani nani. Vitu imekuja imekuwa mingi. Kwa hivyo unapotoa sadaka yako, hata si lazima tukuelezee Kwa maana hatukuli vitu vile vibaya. Kula kitu kizuri utakuwa na afya. Kula kitu kibaya afya itatoreteka. Kwa maana Mungu ana mipango. Mimi siwezi kuruka mpaka nikose kukula 10%, nini 50%. Inapofika tu 50% karani anajua nikiruka anaona pastor anaiba. Hapo karani anajua tu, kwa maana ndio kazi yake. Niruka 50%, hiyo ingine iende ifanye. Na hata mimi nikikula zaidi ya 50%, inde irabira. Indi irabira ndahuza. Shikira ndire bya ndakhaborerwa ndi. Bwana Yesu apewe sifa. Khali iwe nulitsanga bya Nyasaye khandi ukosanga neshikira bijehanga. Inyime kumbuka mushere yahana indululu oyo. Ubunyoli tsishilingi 10 khuwiki. Rulitsa khutsa ishilingi indala usube wa Nyasaye. Rulitsa khutsa ishilingi indala lekha bandi bakhamanyi yabo bakhamanyi iwe khandi usala Nyasaye balola urulitsa bitititi. Nabusa mwoyo kwokwo noyo ali ikulu aloli alakhukasiza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi namfundisha njia ambao nataka hata nyinyi muwe wenye afya. Tunaomba afya ikuwe kwa nyinyi ili mfanyie Mungu mzuri. Na hata usifanye zaidi, fanya kulingana na kipimo amepima kwa injili yake, kwa kitabu yake kitakatifu. Usipite hata hapo, na Mungu atakuzidishia. Watoto watasoma. Kama mtu wa Mungu aliona watu hawana maji na akawaambia mchimbe hapa, na wakachimba na maji ikakuja, si ya mvua. And mjue maji yeyote unapoiona mahali, that is the blessing. That is the blessing of God. Wakati tulilia njaa, mvua ilipokuja, that is the blessing. Tuna vyakula. Nani analala njaa? Nani analia njaa kutoka nyumbani? Kwa maana Mungu alituletea nini? Maji. Na mtu wa Mungu aliombea akawaambia chimbeni. Wale wasomi akaona, this is what is he telling us? He's stupid. What is he telling us? Tuchimbe maji ipatikana na ni jua. Hata baridi hakuna. Na lakini kwa miujiza ya Mungu maji ilifanya nini? Ilikuja mpaka ika overflow, ikaenda. Na hiyo maji ilikuwa na kitu watu wa huko waliokuwa wanafikiria watateka hawa, wakafikiria the three kings wamepigana wamekufa. Wakaona kama ni damu. Kwenda kule Jerusalem, kwenda kule Yuda wakakufa, wakauawa. Kwa hivyo lazima tuchunge mambo ya Mungu. Lazima tuchunge unabii wa Mungu. Lazima tuangalie unabii wa Mungu. Hii mateso mnaoteseka, hasa ninaposoma kitabu hii naambia wale ambao mnahitaji kazi, kazi zenyu zitapatikana. Licha ya uchumi ni mbaya, kazi zinaenda kupatikana. Usilale, amuka. Kazi zinaenda kupatikana. Kazi zitaonekana kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Simameni.